Mambo vipi, mambo ni aje? Na karibu tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Moja kati ya taarifa ambayo imewaacha wananchi midomo wazi, lakini pia vile vile wana mitandao midomo wazi ni tukio la bidada Shilole kupata ajali alivyokuwa anatoka mkoani Kigoma, kwani wote tunajua kuwa bidada Shilole alialikwa na mzee mzima au kwa sasa hivi tunaweza tukamwita mheshimiwa mbunge wa Kigoma mjini Official Baba Levo. Alimwalika bidada Shilole kwa ajili ya kwenda kumfanyia maankuli kwa ajili ya watu wa pale mjini Kigoma. Yaani Kigoma siku ya tarehe 1, basi kila mtu alikula kwa urefu wa kamba yake. Yaani misosi ilikuwa ya kupasuka, ni wewe tu kuamua kwenda pale kung'ata, yani kula kinoma noma, kisha moja kwa moja unaendelea zako kwenda mjengoni kwako. Yaani aliwaarifu kabisa kuwa Watanzania ambao waishio pale mjini Kigoma wasiende kufanya kupika majumbani kwao, kwani hakika chakula kipo cha kutosha hapo mjengoni Kigoma, yani sehemu ambayo alikuwa ameandaa. Lakini kubwa zaidi ni tukio la bidada Shilole amepata ajali jana usiku. Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti gari ambalo alokuwa akitumia bidada Shilole na kuandika haya yafuatayo. Lakini kubwa zaidi sio aliyoyaandika Baba Levo, bali wananchi walichokuja kukijibu katika uwanda wa comment section. Hakika wameonyeshwa kufurahi na watu moja kwa moja wameenda kuulizia hali ya ng'ombe na si hali ya bidada Shilole au watu ambao kuwa nao kwenye gari. Official Baba Levo kufuatia ukurasa wake wa Instagram ameandika haya yafuatayo: jana usiku dada yangu Shilole alipokuwa anatoka Kigoma kurudi Dodoma alipata ajali ya gari aina ya Alphard baada ya kugonga ng'ombe maeneo ya Malagarasi. Tunafuatilia afya yake kwa ukaribu, kwa sasa anaendelea kupata matibabu mjini Tabora. Kwa hiyo bwana Official Baba Levo ameandika hivyo hayo ambayo ameyaandika, lakini kubwa zaidi ameposti gari ambalo pata nayo ajali bidada Shilole. Sasa wananchi na wadau wana mitandao mbalimbali wameenda kutoa komenti ambazo kwa kweli ukizisoma ni komenti ambazo zinachekesha, lakini ni komenti ambazo watu hawajali matatizo ya wasanii wala hawajali matatizo ya viongozi wote wale. Huyo kwanza amesema kuwa naumia sana, naomba ng'ombe atibiwe haraka iwezekanavyo. Huyu mwingine akasema hali ya ng'ombe ipoje kwa sasa, naomba mtupe habari hiyo. Huyu mwingine akasema Mungu ikipenda amchukue tu. Huyu mwingine akasema pole sana ng'ombe, watu sijui umepona. Lakini huyu mwingine akasema mtupe na hali ya ng'ombe kwa ukaribu, na hivi kuhusu hali ya ng'ombe. Huyu mwingine akasema nataka kufahamu tu ng'ombe anaendeleaje, maana mali ya mtu si ya kupuuzia. Huyu mwingine amekuja akasema alitakiwa afe kabisa huyo. Hao ndio washiriki kwa namna moja ama nyingine kuwaua ndugu zetu Oktoba 29 mwaka 2025. Mafisi M, yani ma CCM. Huyu mwingine amekuja kusema vipi kuhusu hali hata ya ng'ombe, hebu kuweni na huruma. Huyu mwingine akaja akasema tunaulia na hali ya ng'ombe waliogongwa, tuko hapa, tupo wengi, tunataka kujua hali ya ng'ombe, hatuna muda wa kujua hali ya hao wengine. Huyu mwingine akasema du, ina maana hawakuwa na pesa za kumlipia tiketi ya ndege, ameweka alama ya kuuliza. Huyu mwingine akasema pole sana kwa kuumia gari na ng'ombe, vipi hali gani ya barabara, haijaharibika? Tafadhali Mapua tupe habari kamili, mali kwanza mtu baadaye. Huyu mwingine akasema ng'ombe usiku walikuwa wanaenda wapi? Da, hiki ni kitu cha kujiuliza mno. Na wewe pia unaweza ukajiuliza kuwa ng'ombe usiku walikuwa wanaenda wapi? Hebu kama kuna wafugaji hapa mnaweza mkatuambia, je, ng'ombe huwaga wanachungwa usiku ama ng'ombe huwa wanafanyiwa nini muda wa usiku mpaka wapite barabarani, labda kama wanatoroka ama inakuwaje mpaka ng'ombe waweze kupita barabarani na kwenda kusababisha ajali mbaya ambayo ilomkuta bidada Shilole. Mpaka hivi sasa hali yake bado haijajulikana, kwani hata mwenyewe Baba Levo kufuatia ukurasa wake wa Instagram hajaposti kuwa Official Shilole yuko wapi wala Shilole anaendelea katika hali gani, bali yeye amesema Shilole anapatiwa matibabu mjini Tabora. Lakini kubwa zaidi ni wananchi kwenda kuuliza hali ya ng'ombe inaendeleaje. Na wewe pia unaweza kutuandikia maoni yako kufuatia comment section, kama unaweza kuulizia hali ya bidada Shilole ama na wewe ni moja kati ya watu ambao wanaenda kuulizia hali ya ng'ombe. Maoni ni yako, mtazamo ni wako, usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa za kijanja mbalimbali.